Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka alikuwa anapenda nyimbo za Joeli na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Pati aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia. Havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana, na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake.
Sawa.
Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo. Ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba, lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee.
Na vile vile mahusiano yako na Casto.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.